Jitihada za kupata huduma bora za afya zimeonekana katika kata ya Sepeko katika ziara ya mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli pamoja na wataalamu kutoka halmashauri wilaya Monduli wamekagua ujenzi wa kituo kipya cha afya kinachojengwa kwa nguvu za wananchi. Mheshimiwa Isaac Joseph amesisitiza kuweka nguvu zaidi ili kumaliza ujenzi wa kituo hicho.
Na mimi hapa nimeongozana na wataalamu, nimeongozana na engineer, nimeongozana na afisa mipango, nimeongozana na afisa utumishi, nimeongozana na DMO. Tumekuja kuangalia kazi hii na kazi inaendelea. Kwa hiyo sasa nia yangu akuja ni nini? Tunataka tuangalie mmefikia wapi, ili na sisi basi tulete zile fedha za serikali kwa ajili ya kufanyaje, ya kuendeleza hapa. Kwa hiyo mmefika pazuri. Nadhani wataalamu watakwenda kukaa na mheshimiwa diwani, kwa sababu na yeye naye ni diwani ambaye kimsingi wote tuko kwenye halmashauri. Tutakwenda kukaa tuone, tunafikiri ile fedha ya serikali ianze kuja kwenye hatua ipi, si ndio? Ije kwenye hatua ipi? Na mimi nashukuru mheshimiwa diwani ameniambia hakuna changamoto, pamoja kuna changamoto lakini hakuna sasa hivi usumbufu wote anayepata na kazi yake bado inaendelea vizuri. Wote tumepita tumeona ile zahanati pale, hali ni mbaya. Tumeona hali ya zahanati ile, hali ni mbaya. Kwa hiyo mimi nasema wataalamu lazima tuweke mguu chini kuhakikisha tunamaliza hii kituo. Lazima tuweke mguu chini, iwe jua iwe mvua, tunamaliza kwa sababu ya nature ya eneo ile wanaohudumia wananchi wetu. Hatuwezi kuendelea kuvumilia kwa sababu hali pale sio njema, sio njema. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, lazima sasa nikwambie tu, hata mimi nitakwambia kama mwenyekiti wako wa halmashauri, weka mguu chini na sisi halmashauri tuweke mguu chini, tuone ni jinsi gani tunamaliza hii. Hata ikiwezekana hii nyumba ikipauliwa, baadhi ya vyumba vikamilike, ili tuwatoe wale madaktari wetu pale wakati tunamalizia sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba, na mimi nitakutana na mkuu wa wilaya nikitoka hapa nizungumze naye juu ya kibali kwa ajili ya kuweka utaratibu ule wa kuhakikisha wananchi wanachangia kuhakikisha tunamaliza jengo hili. Lakini sisi kikubwa tunachotaka kusema ni lazima wananchi wetu wapate huduma kwenye eneo hili soon.
Naye diwani wa kata ya Sepeko Mheshimiwa Diwani Kimai ameshukuru jitihada za mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa pamoja na marafiki zake halmashauri wilaya Monduli kwa kuwaunga mkono wananchi wa kata hiyo.
Ni kupongeza kwa kutoka ofisini kutembelea site, na wote ni mashahidi kwamba wewe sio wale viongozi ambaye mnasubiri mletewe taarifa ofisini. Tunafuatilia kwenye vyombo vya habari, lakini tunafahamu pia kwenye halmashauri wetu kwamba wewe ni kiongozi unayeamini kwa kuona, sio kiongozi ambaye unaamini kwa kuletewa taarifa ofisini. Hongera kwa hilo. Zoezi hili tuliendesha kwa njia ya harambee kwa nguvu za mheshimiwa mbunge, kwa kutumia marafiki zake, lakini pia akatutafutia mgeni rasmi ambaye ni waziri wa madini. Alikuwa kipindi hicho waziri wa madini ambaye sasa hivi ni naibu waziri mkuu. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana ndugu Biteko kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kupewa nafasi ya unaibu waziri mkuu. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza rafiki yetu, rafiki wa Wanamonduli, ndugu Hussein Bashe, ambaye ametupokea lakini ametukutanisha na marafiki zake wakati tunapeleka kilio cha wananchi wa kata hii ya kutaka kituo cha afya. Ndugu mwenyekiti, umepitia zahanati ambayo tulikuwa tunapitia pale. Bahati nzuri wakati tuko kikao cha ndani pale ukatuambia ushauri ambaye katibu wetu wa CCM mkuu ndugu Chongolo aliwahi kutoka kwenye vikao vyake kwamba pigeni picha wakati mlipokuta na pigeni picha baadaye ikiwa tayari, ambaye ni sahihi. Sasa ndugu mwenyekiti, naamini kwamba waandishi na watu wote na wataalamu wamepiga picha jengo ile ambaye watu wetu tulikuwa tunalia kwamba wana changamoto ya kupata sehemu ya huduma nzuri ya jamii ya kituo cha afya, na leo wataenda kupiga picha ili jengo likikamilika, ili tuone wale wengine wanaosema kwamba CCM haifanyi kazi au CCM inaahidi lakini haitekelezi. Tulisema kwamba tujenge kituo hii cha afya kwa sababu serikali haipeleki hela yake sehemu ambaye hakuna nguvu za wananchi. Lakini wananchi wa Sepeko walikaa wakachanga milioni 10 10 kwa kila kijiji, milioni 40 kwa vijiji vinne. Lakini tukasema kwamba Kupitia ofisi ya Mheshimiwa mbunge, kupitia kwa marafiki zake na kupitia kwa marafiki zetu ukiwemo wewe Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, kwa sababu umetuchangia matofali 2000 na halmashauri yako imetuchangia milioni 50 kupitia ile harambee. Tukasema kwamba tuendeshe kazi hii kupitia harambee. Harambee hii imetufikia sehemu nzuri, hakuna mahali ambaye tumekwama. Naomba wale watu waliotuahidi, ambaye ameahidi na bado hajatekeleza, naomba atekeleze ahadi yake ili kituo chetu cha afya iende kukamilika na wananchi wa Sepeko waende kupata sehemu nzuri bora ya huduma za jamii, ya matibabu, hospitali nzuri ambaye inaenda kukamilika ndani ya kata yetu ya Sepeko.
Hata hivyo, wananchi wa kata hiyo wameshukuru sana jitihada zinazoendelea katika kata hiyo, huku wakitoa wito kwa wananchi wote kwamba
Malengo yetu ni jengo limalizike na watu watumie jengo, kwa sababu umeona changamoto ya zahanati pale. Zahanati ile nadhani ukiangalia rekodi zake ni mwaka 83 ndo lile jengo limefanyeje, limefunguliwa. Kwa hiyo tunahitaji ile jengo, na ndio sababu unaona kwamba sisi kama kamati tunajitoa, kwa sababu sisi ndio wahanga. Hatutegemei kwamba mtumishi yeyote aje atujengee, kwa sababu wenye uchungu ni sisi wazaliwa hapa.
Kuna tofauti kati ya zahanati na kituo cha afya. Huduma zitaongezeka na ubora wake utaongezeka, kwamba madaktari mabobezi hawako pale, nikimaanisha madaktari walioko pale sio wa viwango vile ambavyo itatakiwa kwenye kituo cha afya. Hapa tutakuwa na theater, wamama watajifungua vizuri bila shida. Na tunaomba viongozi ambao wanahusika waweze kutupa ushirikiano, kwa sababu wananchi wameshatoa hela. Tunachokwama ni hiyo kibali ya kwa ajili ya kupokea hela za wananchi kutoka kwa viongozi wa kijiji, vijiji vyote vinne. Kwamba tunaomba mwenyekiti wa halmashauri na uongozi wake waweze kutusaidia sana tupate hivyo vibali na risiti kwa ajili ya kukusanya ile michango ya wananchi. Lakini bila kusahau halmashauri waweze kutoa ile hela yao milioni 50 waliotuahidi ili tuweze kuendeleza jengo letu kwa uharaka sana, kwa sababu mafundi wanahitaji hela kila stage tunayofikia.
Ndugu zangu wananchi wa kata ya Sepeko, tupendane, tushirikiane katika jukumu hili, tushirikiane katika kazi hii, kwa sababu hii kazi si ya mtu mmoja, ni kazi yetu yote. Tusimuone mtu yote kwamba ni mchawi, tushikamane, tushirikiane ili zoezi limalizike. Wale wote ambao bado hamjatoa mchango wenu, tunaomba mchangie, maendeleo tunajiletea wenyewe. Niombe pia viongozi wetu wa vijiji tuungane katika hili, kwa sababu hili ni letu sote, ni jukumu letu sote. Tusichukuliane vibaya katika hili, kwa sababu hii ni shughuli yetu ya pamoja. Watoto wetu watatibiwa hapa.
Monduli Online TV, Kaburu.